Mumevutana kweli, maandamano, watu wakapoteza maisha, vijana. Sasa hii leo, hebu tuweke wazi kutokana na pande yako ile ambayo unasimamia, Jumatano nyinyi mnatia saini?
Kwanza yale maandamano ambayo imekuwa inafanyika katika nchi yetu ya Kenya, hayo sio maandamano ambayo inalingana na katiba yetu ya Kenya. Kwa sababu katika katiba yetu ya Kenya kipengele ya 37 inasema maandamano inapaswa kuwa ya amani na ambayo haina silaha yoyote. Lakini yale maandamano ambayo tumeweza kuona ni maandamano iko na furugu, iko na vitisho, iko na kupoteza maisha ya watu na mali mingi ya Wakenya kuharibiwa, kuchoma barabara, kuchoma magari na kuharibu mali ya Wakenya. Kwa hivyo yale maandamano ambayo imekuwa inafanyika sio maandamano ambayo inaambatana na katiba yetu ya Kenya.
Lakini maandamano bado yapo kwenye katiba ile ya kawaida, sio?
Iko katika katiba kipengele ya 37 ambayo inasema lazima ikuwe maandamano ya amani na pia ikuwe maandamano ambayo haina silaha.
Hatuyataki pia sasa. Ah, sawa.
Kwa kimombo tunasema every Kenyan has a right to demonstrate, comma, I mean to every Kenyan has a right to peacefully or peaceably and unarmed kufanya maandamano, kupeleka petition kwa public authorities, kuassemble na pia kupicket.
Haya.
Unaona?
Lakini sasa hatuyataki tena maandamano, sio?
Sasa yale ambayo tumekuwa tunaona no, maandamano, tufanye maandamano yakiwe ya amani na ikiwe ambayo haina furugu.
Maridhiano yakiwepo Jumatano hakuna tena maandamano.
Jumatano wakae chini, ile timu ambayo iko pale ikae chini, lakini tusidanganyane. Kuna mambo fiche katika haya mazungumzo, na hiyo ndio ukweli ya maneno.
Ya.
Unajua hawa vijana ni wandogo, wakati watakuwa wanaenda kupata mke, kuna yale ambao wataenda kuzungumzia, ataambia kupika, kufanya maneno ya mambo ya nyumba, lakini mambo ingine ambayo ni asiri haitazungumziwa pale.
Ndio.
Hii mazungumzo iko na mambo fiche, na mambo fiche ni kwamba sisi tukiwa Azimio tunapata nini?
Ala.
Ni yapi ambayo tunapata kwa hii serikali? Mimi nikiwa Raila Odinga, ni pesa ngapi ambayo utapatia sisi?
Na nyinyi ambao mko katika serikali.